Ya Tanzania anacheza mchezo muhimu sana, mchezo ambao tunahitaji pointi 3, lakini sio hivyo tu, baada ya hapo tunatakiwa hapa kuwakaribisha Guinea tarehe 19 kwa maana ya Jumanne ijayo hapa. Hebu tuambie mchezo wa leo unauzungumziaje kama Mtanzania?
Mimi kama nilivyokuambia bwana Mufti, kwanza unajua mpira bwana, kama alivyosema ndugu yangu, mpira una matokeo matatu. Lakini kwa sisi timu yetu ya taifa ya Tanzania tunatakiwa tutoe matokeo mawili tubaki na moja tu. Kwa sisi sasa hivi tulipofikia, huwezi ukaja kuniambia kwamba mpira una matokeo matatu. Kwa sababu gani? Sisi tulishakosea mwanzo na tunabidi tujirekebishe sasa hivi, kwa sababu matokeo yote tofauti na ushindi zaidi ya Ethiopia, sisi tumepotea. Ina maana piga ua, piga garagaza. Leo ina maana Ethiopia lazima afanyeje? Lazima afe. Ili swala la kwa Mkapa, ili mechi ya huyo bwana Guinea, yeye atajua mwenyewe leo na Kongo matokeo gani atapata. Lakini sisi, mimi naamini 100% bwana Mufti, kama leo tutamweka Ethiopia vizuri. Na mimi nasikufichi bwana Mufti, mimi kila siku nimekuwa mpinzani sana timu ya taifa juu ya kuitwa. Lakini timu hii hapa iliyoitwa juzi, timu mimi ndo ya kwangu na ndio timu kila siku nilikopo naitaka iitwe. Timu ya taifa, mzee Mufti, unamwachaje Simon Msuva? Wakati unajua kabisa Simon Msuva ndio kipindi chote kigumu, yeye ndio anatuokoa sisi. Maamuzi yake sahihi na wakati sahihi. Yule amemwita yule mwanamume Mufti. Nakupa ahadi hapa. Nilimwambiaga kuna mtangazaji mmoja alikuja. Nikamwambia timu ya taifa ikifikisha pointi 6 aje na kirukuu cha matunda achukue. Lakini katika hii nafuta kauli, na kama uko alipo ananisikia. Kurudi kwa Simon Msuva mzee. Sasa tunaondoka Fikoni Mufti, na utakuja utanioji tena. Kwa nini uliongea maneno yale na kujiamini kwa kipindi hiko? Kwa sababu ya Simon tu. Utaona leo balaa, utaona balaa wiki ijayo. Mimi hayo.
Hivyo ndivyo ambavyo Msuva alivyoweza kucement, yani kuweka ile kabisa kabisa ile kauli ya Karim, kupiga muhuri kauli ya Karim.
Piga muhuri. Kupiga muhuri sasa.
Karim, karibu sana katika studio za Azam.
Asante sana.
Najua unafanya shughuli za magazeti na hii ni maalum kabisa kwako kwa sababu ulionyesha nia ya kumwamini Msuva katika mahojiano yetu hasa kupitia kipindi hiki cha Kurasa. Unazungumzaje, nini hisia zako hasa mara baada ya kuona ndoto yako imetimia?
Mimi binafsi kwanza nishukuru kufika kwenye ofisi kubwa kama hii, na kingine kwamba naamini kile nilichokiamini mimi na ndicho kwa uwezo wa Allah ndicho kimetokea, kwa sababu mimi niliamini muda mrefu, kwa sababu kwanza unapomzungumzia Simoni, mimi Simoni nimemfuatilia muda sana. Yaani Simoni katika tangu anaanza, yani mimi namfuatilia, kwa sababu nikianza kukupa data zake hapa hutoamini. Kwa sababu Simoni mimi nimemfuatilia tangu wakati ujao, anatoka wakati ujao anakwenda Azamu, Azamu anakuwa mfungaji bora miaka mitatu kombe la under 20. Anatoka Azamu anakwenda Moro United. Anatoka Moro United timu inashuka daraja anakuja Yanga Afrika ambao kwenye timu yangu pendwa. Kwa hiyo nikawa nashukuru mchezaji ambaye mimi kwenye ndoto zangu napenda kumwangalia, afu amekuja kwenye Yanga Afrika kwenye timu yangu pendwa. Amekuja Yanga amefanya mambo yake mazuri. Baadaye nakumbuka alikuwa katibu kama Tiboroha, akamuuza akampeleka Difa. Kwa hiyo sikuwa namuona, ila nilikuwa namfuatilia tu kwenye simu vitu ambavyo alivyokuwa anavifanya. Baadaye akatoka Difa akahamia Wydad. Akatoka zaka Wydad, katokea misuguano misuguano akarudi hapa, nafikiri akakaa kama almost miezi 6. Ndio nikawa nakwenda kumwangalia mazoezi, anafanya mwenyewe mazoezi binafsi Coco Beach. Nakwenda namwambia bana blaza vipi? Ananiambia da, tumuombe Mungu bwana, kwa sababu najua Simoni ni miongoni mwa watu wanapenda sana, yani wanapenda sana ibada, yani ni mtu ambaye muumini mkubwa sana wa dini yake. Kwa hiyo yani unapofuata hivi kuongea naye, unaongea naye kama mtu wa kawaida sana. Sema kwa sababu watu hawajui mimi ni nani naongea naye, lakini kama wangekuwa wana picha zile za mwanzo kabisa, basi sasa hivi ingekuwa kila na trend mimi tu. Umeona bwana. Kwa hiyo sasa alivyotoka pale, kwa sababu mimi Simoni yani namfuatilia kuliko yeye anavyojua.
Una trendi wewe
Kuna baadhi ya mechi zingine mimi nakuwepo, yeye hajui kama mimi nipo. Juzi tu hapa nikitaka kukwambia bwana mwandishi kwamba ni Simoni namfuatilia. Juzi kati tu nilifiwa na mzee wangu hapa. Hichi kipindi ambacho mwezi wa 6 wa 7 ambacho Simoni bado ana survive kutafuta timu ya kucheza. Kulikuwa na kombe Tandale la Jonas Mkude na Ibrahim Ajibu nadhani hivi. Mimi niko Morogoro siku ya Jumapili ndo 40 ya mzee wangu. 40 ile imetoka saa 7, mimi nikapanda treni mzee. Mpaka haja kuangalia ile mechi saa 10 Tandale inachezwa. Simoni alifunga goli 2. Nikamfuata nikamwambia blaza, upo vizuri na uniangushi ninachofurahi. Yaani ungejua wapi nilipotoka Mpaka hapa nimekuja kukuangalia wewe kwa sababu sijakuona muda mrefu sana. Sasa ilivyokuja hii timu ya taifa kuitwa, nikashangaa timu ya taifa inaitwa, afu miongoni mwa kauli ambazo Simon Msuva akikutana naye, kauli ambayo anakuambia, mimi timu ya taifa bado inanidai. Timu ya taifa bado inanidai. Mimi kuna watu nagombana nao mtaani, wanaambia Simon bwana hana talent lakini ana jitihada. Yaani ana jitihada binafsi. Zile Simon kwa kipato ambacho sasa hivi anacho, angekuwa hii miezi 6 angekuwa ni mtu ambaye wa kufly tu, sio mtu ambaye wa kukesha jimu, kuchukua trainer wake binafsi. Lakini naambia jamaa yule anaupenda mpira. Unajua kwanza mpira uupende. Yaani mpira ukiupenda njia kwako utaiona nyepesi sana. Kaja kushangaa timu ya taifa imeitwa. Alafu nakuja kuambia bwana huyu kwa sababu hajaitwa hana timu. Wakati mimi Simon nikimwangalia mtaani jinsi anavyocheza, yaani anacheza kama bado ni mchezaji ambaye anajitafuta. Nakumbuka alikuja mwandishi nikamwambia bwana mwandishi, kwa timu hii ukifikisha pointi 6 kwenye kundi, sasa njoo ufunge ofisi yangu. Nilimwambia zaidi shairi kabisa, ukifikisha pointi 6 kwenye kundi hili njoo uchukue, njoo ufunge ofisi yangu.
Kama mabadiliko ya kikosi yasingefanyika
Yaani hapo timu ilivyoitwa kabla ya mechi ya kwanza kabisa ile Suluhu na Ethiopia.
ilivyoitwa ile mechi ya kwanza.
Wakacheza akatoa sare. Baadaye akanifuata pale kwa sababu pale mimi nakutana na watu mbalimbali, unajua kazi zetu hizi asubuhi watu kibao. Akaniambia bwana wewe ndo mchawi wetu wewe. Kama tumekosa pointi kwa Ethiopia tutapata kwa nani? Nikamwambia bado hamjasema, mtasema tu. Umeona bwana?
Okay. Biashara mara baada ya kauli yako ile na juzi, najua wewe ni mfanya biashara wa magazeti.
Ndio.
Wateja wako walikuwa wanakuzungumzaje hasa mara baada ya hapo na hasa mara baada ya kuona vichwa vya habari vya magazeti kesho yake?
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu kwanza mwitikio ulikuwa mkubwa na baadhi ya watu wengine wakaniletea vijizawadi vidogo vidogo. Wakaniletea vijizawadi wakaniambia bwana wewe mzee mpira unaujua. Yaani mpira unaujua vizuri kulingana na biashara yako ilivyo, pambana utafika mbali.
Okay. Pambano utafika mbali eh?